Watu wengi wanapata kazi, lakini baada ya kupata kazi wanakuwa hawajui wafanye nini ili wa maintain ile kazi yao na kupanda zaidi kwenye ile kazi. Mbinu unazozitumia kutafuta kazi ni tofauti na mbinu unazozitumia kuitunza na kukua ndani ya kazi ulionayo. Kuna vitu vitano ambavyo kama unataka kuitunza ile kazi yako na kukua pia kwenye ile kazi, unatakiwa uvifanye ili viweze kukusaidia zaidi. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba unakuwa visible. Tunasema be visible. Unaweza kuwa kwenye ofisi, una uwezo mkubwa kama wewe, una uwezo mkubwa kuliko watu wengi sana, una ujuzi, pengine una experience, lakini kama hauko visible, maana yake ni kwamba hauonekani. Maana yake ni kwamba unaweza usipate fursa nyingi wala usipate credit ambazo zinastahili. Kuna watu wengi sana wako katika ofisi, wako katika kazi wanazofanya, wengine hata vipaji walivyo navyo, lakini they are not visible. Kwenye maisha wanasema haulipwi zaidi au thamani yako haiko kubwa zaidi kwa sababu una kitu kizuri. Hapana. Unatakiwa uwe na kitu kizuri na ukionyeshe kile kitu kizuri. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira yako, kama ni mazingira ofisini, sehemu nzuri za kuwa visible ni kwenye kusolve problems, matatizo yanapotokea, unakuwa ni mtu ambaye unatangulia kutoa solution. Unapokuwa kwenye vikao, unatoa mawazo yako, vitu vinavyofanana hivyo. Kufanya kitu extra mile, umeambiwa hivi, deadline ni baada ya wiki mbili, unafanya baada ya wiki moja umemaliza. Vitu vya namna hiyo vinakufanya unakuwa na visibility. Na nikupe uhakika kabisa, mtu yote ambaye ana uwezo na akauonyesha huwa anaonekana pia. Lakini ukiwa na uwezo usipouonyesha, utabaki na uwezo wako na hakuna atakayejua kama una uwezo. Ndio unakuta kwenye ofisi watu wanachukia. Wanamwona mtu mwingine ni average tu, mtu wa kawaida, lakini unashangaa anapendwa na boss, anapata fursa, anathaminiwa, anasifiwa. Alafu kuna mwingine ndio ambaye hasa amefanya hizo kazi na mwenye uwezo kuliko huyu, lakini yeye anaonekana kuwa na kawaida, mpaka mtu anachukia. Hapana, kuwa na uwezo peke yake haitoshi, lazima uwezo wako uweze kuonekana pia. Jambo la pili unatakiwa kulifanya kama unataka kuitunza kazi ulionayo na kukua zaidi, tunasema build positive relationship. Wakati wowote ule kwenye kazi unaofanya, kwa jambo unalofanya, huwezi kujisemea wewe kila wakati, lazima uwepo watu wanaokusemea. Kwa hiyo unapokuwa katika eneo lako la kazi, jenga mahusiano chanya kwanza na wenzako unaofanya nao kazi, kwa maana wale colleague, lakini pia watu walioko juu yako, tengeneza mahusiano bora na wao, na pia tengeneza mahusiano bora na watu walio chini yako. Hii ni muhimu kwa sababu kuna wakati utatakiwa kutajwa au utatakiwa kuzungumzwa na wewe hautakuwepo katika hayo mazingira. Unapokuwa kwenye mahusiano mazuri na watu, ni rahisi kukutaja bila kujisikia vibaya. Na namna mojawapo ya kujenga mahusiano mazuri na watu ni kuappreciate uwezo wao, kuappreciate kazi zao. Kama kuna mtu katika ofisi yako amefanya kitu kizuri, msifie, hata kama sio department yako, muonyeshe kama boss wako amefanya kitu kizuri. Na hapa usifanye kinafiki, fanya kwa kitu ambacho ni halisi, kwa sababu ukifanya kinafiki watajua kwamba wewe ni mnafiki. Kwa hiyo unapoonyesha una appreciate uwezo wa watu wengine, wakati mwingine sio kwa kuambia, wakati mwingine kwa kuwafuata, kwa kuomba ushauri kwamba nimeona jambo unaweza ukanisaidia 1 2 3 4 5. Anapoona umemuomba jambo la namna hiyo, tafsiri yake rahisi kabisa inamuonyesha kabisa kwamba unamuadmire. Kwa wakati mwingine hata kuona wewe kama threat, akuone kama wewe ni tishio, anaona kama anakumenta, anakusaidia. Kwa hiyo itamfanya akutaje kila wakati. Ila ukiwa competitive kila wakati, unataka kuonekana wewe ndio mwenyewe. Ukifanya hivyo kwa at the expense ya mtu mwingine, itamsababisha watu wengi wakuchukie. Kwa jenga positive relationship. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini mahusiano yao ni mabovu na kila mtu, matokeo yake hawezi kupanda, hata awe na kipaji au amesoma au na uwezo wa namna gani. Jambo la tatu, understand your roles and responsibility. Elewa majukumu yako na wajibu wako. Naomba nikukumbushe kitu ambacho Peter Drucker, mtaalamu wa management, aliwahi kusema hivi, there is nothing as useless as doing something that should not be done at all. Hakuna kitu cha kijinga kabisa ambacho hakina maana kama kufanya jambo ambalo halikutakiwa kufanyika kabisa, bila kujali kama hilo jambo ni zuri kiasi gani. Kwenye kazi unayofanya haulipwi na wala thamani yako haiongezeki kwa sababu unafanya mambo mazuri. Nisikilize vizuri, thamani yako inaongezeka zaidi unapofanya mambo uliyotarajiwa kuyafanya. Kwa hiyo ukifanya mambo 99 ambayo hukutarajiwa, alafu ukafanya jambo moja ulilotarajiwa, na mwingine akafanya mambo 99 yaliyotarajiwa na akafanya jambo moja lisilotarajiwa, hata kama mwingine atakuwa amefanya mambo madogo kuliko wewe, yeye atapata heshima zaidi na atakuwa na thamani zaidi. Kwa hakikisha unaelewa wajibu na majukumu yako. Wajibu na majukumu yako ni mambo gani yanatarajiwa wewe uyafanye. Kama huyajui, ni vizuri kuzungumza na mwajiri wako au na your immediate boss, mtu ambaye ndio anakusimamia kazi. Usiassume Useme tu kwamba nafikiri ndio maana unakuta watu wanakuwa frustrated sana, wanakuwa na stress sana makazini, kwa sababu unakuta ana bidii, anawahi ofisini, anafanya kazi, lakini anasema huyu boss bwana appreciate, huyu boss wangu bwana anijali, anaona mimi nafanya kazi lakini wala hathamini. Inawezekana bidii unayoiweka ni katika mambo ambayo kwake yeye sio vipaumbele na wala sio matarajio ambayo aliyatarajia. Jambo la nne, keep learning. Endelea kujifunza. Hakuna mwisho wa kujifunza. Kadiri unavyokuwa na maarifa zaidi, unatengeneza uwezekano mkubwa zaidi wa kufanya vizuri katika kazi yako. Uwe mtu ambaye watu wanakuona ni mtu mwenye mawazo mapya, ni mtu mwenye mbinu mpya, na namna pekee ya kuwa hivyo ni kujifunza kila wakati. Jifunze vitu vipya, jifunze mbinu mpya, come with the new ideas ambazo wataziona, watazi appreciate. Ya tano na ya mwisho, be dependable. Uwe mtu ambaye unaweza kuaminiwa. Tunasema be the go to person. Uwe yule mtu ambaye watu wakiwa wanaishi wanasema, unataka kazi yako ikamilike bwana, mtafute mtu fulani. Au huyu amesema atakusaidia, huyo muamini atakufanyia. Unataka kitu chako kifanye haraka, nenda kwa mtu fulani. Ukiwa mtu wa namna hiyo katika mazingira yote ya kazi, lazima hiyo kazi utaitunza na utapanda juu kwa kasi sana. Usiwe yule mtu ambaye anasema, hiyo kazi ukifanya na huyo jamaa, jiandae tu kufanya peke yako. Au hii kazi bwana ukimpa huyo, lazima umfuatilie sana. Ukiwa mtu wa namna hiyo, uweze kupanda kwenye kazi unayofanya. Sijua wewe katika kazi unayofanya sasa hivi, katika mazingira uliopo, ni jambo gani katika hili ambayo unafikiri unatakiwa uliwekee mkazo kwa sababu bado hujalipa uzito unaotakiwa? Niandike hapo chini kwenye comment, tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.